Rahmani Rahim. Hayyakum wa bayyakum wa jannatu firdaus mathwakum. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atraba wa kasan dihaqa. Mwenyezi Mungu atupeleke peponi inshallah. Peponi ni peponi, Sheikh. Hakuna sehemu yenye neema kama pepo. Mkiona hapa duniani kuna raha raha, hizi ni sababu za raha tu, lakini raha za uhakika peponi. Atachukuliwa mtu ambaye alikuwa na madeni, kesi, katupwa jela, alipigwa nusu kufa, hakuwahi kupata raha maishani, alafu atachovywa kidogo tu peponi, alafu atatolewa, alafu ataulizwa, ushai kupata tabu duniani? Ambia hata siku moja. Yaani mimi nilizaliwa raha mpaka nakuja hapa raha. Yaani ile kuchovywa sekunde peponi, kashasahau dhiki zote za dunia. Na binadamu ndio tulivyo. Siku moja tu ukilala na njaa unasahau kama ushai kula, si ndio hivyo Sheikh? Nafsi inauma. Wiki moja tu ukose, wanasema mitiskasi yako, yale mambo yako yakaingiliana, leo sijui imekuwaje, au nimepatwa na hasadi nini? Alafu siku ya pili ya tatu ukapata pesa tu, yani unasahau, si ndio hivyo eh? Ile furaha ile unasahau kabisa. Huu ni mfano wa dunia. Yani ukizipata kila saa unazishika, yahsabu anna malahu akhlada. Unaona hizi nitakaa nazo siku zote, mpaka anasema pesa ni sabuni ya roho. Bwana, ni kweli, pesa ni sabuni ya roho, roho inatakasika. Lakini hapa duniani starehe kubwa ya dunia ni nini? Yaani hapa duniani mpaka tukaona pana starehe nini hasa? Inawezekana mtu akajenga jumba kubwa la kifahari, akamchukua mwanamke akamwambia utaishi hapa, akamfungulia akaunti kubwa, utaenjoy hapa. Akaona ni starehe kubwa, na ndio miongoni mwa starehe kubwa za dunia mwanamke. Lakini ukizitafiti bwana, zina kero zake, kwamba hii nyumba yote mapesa, mpaka umekimbia ndugu, unataka kudream kuota sehemu zinazotoa haja tu basi. Hizo tu ndo zimekushughulisha, dhalili. Mtihani mkubwa. Kama utaangalia chakula, chakula bora ni nini? Asali bwana. Asali ndo namba moja ya vyakula tiba. Lakini asali ukipata sinia na mkate, umekaa pale, unaona unakula kisuna. Tena sema nyumba isiokuwa na asali, inna lillahi jamani. Lakini asali yenyewe si kinyesi cha nyuki. Sena Ali anasema ni kinyesi au ni matapishi ya nyuki, ya khuruju min butuniha. Asali inatoka matumboni, min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu fihi shifau linnas. Haya, unakula madenda ya nyuki ndo enjoy life. Kama ni perfume mzuri, ajmal al-atur, miski. Kwani miski ni nini? Si damu ya mnyama inatengeneza miski. Ndo maana ya dunia duni. Lakini starehe za huko, Allahu akbar. Mpaka Allah sema inna lilmuttaqina mafaza.
Wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu wana sehemu ya kufuzu, kwa sababu watu wakienda peponi wanatangaziwa, ya sakini aljinan, ya ahla aljanna, watu wa peponi, inna lakum an tashibu fala tashikhu abada. Hapa bwana mtakuwa vijana, yani tutakuwa miaka 35 kama Nabii Allah Isa. Yani ukiingia peponi unafanywa mzuri kama Nabii Allah Yusuf, afu kila Ijumaa unakuwa mzuri. Tapewa kipande cha mwili kama Sayyidina Adam, moyo mstahamilifu kama Nabii Nuhu, umri wa Nabii Allah Isa, utakuwa na tabia nzuri kama tabia za Mtume Muhammad. Kwa hiyo hakuna kuzeeka. Wake zetu miaka 18, kisha mkaambiwa hapa mtakuwa hai, presha ya kifo haipo. Sisi mnaona hapa msikitini kafeni kanatupuliza, mwingine kaja na kibajaji chake na kapikipiki, na kila mmoja akitoka hapa ataenda kwa mkewe. Watu wa Kenya wasema ataenda kwa bibi yake. Karaharaha kapo, lakini kuna kakitu kanatuondokelea raha siku nkifa sasa. Na hapa tutakufa mmoja mmoja. Ili mnalionaje? Yaani ukilifikiria sana, wale watu wa saikolojia ya mapenzi wana miko ya kusex, wanasema ule muda wa kuseksi usiku, msiongee katika stori zenu mambo ya vifo, vifo yataondosha ule utamu. Na ni kweli, utaona ukimwambia mkeo, mke wangu mfano nkifa, sasa mambo ya kufa yanakujaje saa hizi? Usitaje mambo ya kufa usiku, unaharibu mambo mengine. Sasa haya yapo, ila uko peponi hata kile kifo kitakufa. Allah, Allah, Allah. Katikati ya pepo na moto kutaletwa kitu mfano wa kondoo, kitachinjwa. Watu wa motoni wanasema la ilaha illallah, watu wa peponi wanasema alhamdulillah. Maana yake watu wa motoni wanasema tumeshakwisha, tumekwisha. Kifo hicho. Imam Ghazali anasema miaka ya kuishi peponi mingi sana, mfano wake na haina mfano. Hii dunia uijaze uwele, uijaze hii dunia uwele, au kama si uwele, ulezi ule. Dunia nzima vipunje vidogo vya ulezi vijae. Alafu kila baada ya miaka 1000 anakuja ndege anadonoa kiulezi kimoja. Itamalizika leo? Sasa miaka ya peponi ni dahari, haina mwisho, ni kuneemeka tu peke yake. Peponi hapo. Na ukiingia peponi kuna mambo sita unapewa. Unajua jambo la mwanzo ni nini? Yuzawijuhum min huril ain. Hapo unajua Mtume tulizungumzia wiki iliyopita alivyoingia peponi, anasema ma la ainun ra'at, niliona mambo hajai kuonwa, hajai kusikiwa, hajai kuwaziwa. Yani peponi ni peponi. Sasa ukiingia peponi, cha kwanza kabisa utaozeshwa. Yule maskini atapewa wanawake 72. Tajiri Mujahid anasema atapewa pepo yenye daraja 70,000, na kila daraja ina maghorofa 70,000, na kila ghorofa ina shelfu zile 70,000, na kila shelfu moja au shelfu moja ina vyumba 70,000, na kila chumba kimoja kina vitanda 70,000, na kila kitanda kina godoro 2, na kila godoro moja ina mwanamke wa peponi. Angalia wingi huo. Na wanawake hawa kwa siku anabadilika rangi mara 1000. Mara 1000, anazidi hata maumbile ya dunia. Wazuri kweli kweli. Wanawake ambao Allahu akbar. Akicheka ule weupe wake, akicheka jino lake likionekana duniani, atajua linafifia kwa ule mwanga. Kifundo cha nywele yake kikija humu kinavyonukia dunia nzima inajaa harufu zake. Wanasema mate yao yana ladha, akitema baharini zile bahari zinakuwa juisi. Kwa maisha haya ukiala mate yale ushaugua kisukari. Hatari. Hawatii stress, alafu wanakuwa vijana, watoto wadogo. Na hakuna neema kama kumuoa mwanamke mtoto mdogo. Hakuna wajane peponi, wajane wataishia hapa hapa. Wanawake wa kule wapya, lam yatmithuhun, hawajai kuguswa na jini wala binadamu. Lakini unamchukua mchumba wako, mikono kibao ishapita. Unajua dunia hapa pana mambo, takwambia kitu utashangaa. Unamkuta mwanamke jina lao wanamuita malaya. Hilo ntusi, lakini nasema ili muelewe. Kazi yake yeye ni malaya, na uasherati wake huu anagawa bure, free of charge. Kila mwanaume anatoka naye, ana pepo la ngono. Kila mwanaume anatoka naye, kila huyu anatoka naye. Alafu wewe ukitaka kuoa unawekewa dau la pesa. Alafu unatunza, alafu bado unamtunza kwa sababu ni kunguru hafugiki, anakusaliti, anaenda kukuletea mimba za nje, unakuja kulea wewe. Jamani, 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 si mtihani huu? Hawa wake zetu kila saa ulinzi, kidogo tu unapiga simu, wewe vipi, umeenda wapi bwana? Hebu mpe dada niongee naye, alikuwa wapi? Wana wasiwasi wasiguswe. Wanawake wa peponi, lam yatmithuhun qablahum insun wala jan fabiayyi alai rabbikuma tukadhiban. Hawajai kuguswa, ni wewe tu Sheikh. Mtu mmoja, kaka mmoja alimuona binti. Huyu kaka maisha yake kwao mazuri, kasomeshwa na wazazi wake, wamestaarabika. Lakini mtaani kuna binti ile wanaita street children, watoto watukutu wa mtaa, wale wenye fujo fujo. Sasa wanatokea wale watoto wa mtaani wale, jina baya wanawaita machokora. Akatokea na kibinti kijike dume, kiko na wanaume, kinapiga mpira, kinapiga ngumi. Na kuna baadhi ya watoto wa kike wanakuwa hivi, yani masela, bange na wao, wao na bange. Lakini mwanamke ni mwanamke tu. Sasa bwana anapita na gari lake, akataka kumgonga yule mwanamke mkorofi, mvuta bange, akamwashia moto. We kaka, takupasulia vioo, unaujua mziki wangu mimi? We na anaweza akapasua kweli, lakini yule kaka kumtaka radhi yule dada, kajikuta kalegea. Mbona mrembo wenyewe, mbona muuni mwenyewe mzuri namna hii, tena anafaa kwa mboga. Basi kakaa pale, vipi unang'aa macho, unauza sura hapa? Naambia mimi naona muendelee kunifokea, nasikia burudani. Kesho kapita pale pale, anamtafuta yule muuni tena, akatengeneza naye mahusiano. Ni muuni kweli, lakini very beautiful. You are so, we ni mzuri, na ni mzuri kweli, lakini muuni. Katengeneza naye mahusiano. Mwisho kabisa akawauliza wauni wenzie, huyu mkuda vipi? Mnaelewa? Ambia hilo zari zarina bwana. Akawa anampa hela, na akipewa hela anakimbilia kuvuta bange. Huoni tu. Sasa ikabidi, si unajua pesa ina nafasi wake, ikabidi akaze, wanasema. Ambia kaza, acha hayo mambo, msikilize mdosi yule. Wakatengeneza mahusiano mpaka kufikia prosesi za ndoa. Akamwambia mimi nina kiwanda, mimi mtoto wa kitajiri, nimekupenda na hali yako nimekupenda. Sasa akampeleka kwao. Kwao akamwambia hapana, hafanani hata na wewe, na elimu tuliokusomesha na ustaarabu, hawa vichaa unapeleka wapi?
Akaambia huyu ni kichaa, lakini mtoto wenu nimekufa nimeoza, alafu mimi mgonjwa, huyu ndio daktari wangu. Jamani, nimuoe nimuoe. Mvutano mkubwa, vurugu nyingi, lakini ndio kijana kashata kala, akaambia wazazi, nikubalieni mimi nitaoa. Wakamuelewa kwa shida, akaoa. Anajua anachukua mhuni wake. Baada ya kumuoa, lailatu zafafa, yani zufati ila zawjiha, bibi akapambwa, usela kauacha, kaenda kwa mume wake. Yule bwana siku ile ya kwanza anampata mwanamke huyu, ule uhuni wote kasahau, anaona uzuri wake na ni mzuri. Akasema yale maneno wanayoyasema bibi harusi na bwana harusi usiku wa mwanzo, ya lailu tul wa ya naumu zul wa ya fajri qifla tutla. Usiku kuwa mrefu, usingizi usije, alfajiri tulia, usije haraka haraka. Allah Allah, alivyomkashifu mke wake, akamkuta mke wake ni bikra. He, hizi habari vipi? Kamkuta mke wake ni bikra. Mara nyingi mtu akiitolewa usichana huwa analia, eh? Mara hii alilia mwanaume, kalia mpaka asubuhi. Akamwambia, unalia nini? Nimekuta zawadi, sijaitarajia hii zawadi. Sasa ndio yenyewe au ya Kichina, make za Kichina nasikia zipo. Hii ndio dunia hii. Peponi hamna za Kichina. Analia. Yule mwanamke akamwambia, sasa ulikuwa ukiniona mimi mcharuko, sio? Ambia mazingira yako sikutarajia. Kwa uhuni uliokuwa nao sikutarajia. Ambia basi mimi muuni mambo mengine, lakini mimi si mwasherati. Ile raha kumkuta mtu ndo bismillah, mimi naanza kumuingiza kwenye ulimwengu wa mahusiano. Bahati kubwa hii. Na hii ndio kheri ya mwanamke. Mwanamke ukimkuta yuko sawa, lakini uko chini hakuna kitu, ogopa. Dini kubwa ya mwanamke umkute ni msichana kabisa. Huwaga hawaachanagi moja kwa moja bwana, yale mambo yanakumbukizi. Usivamie vamie, usiwe wake wa wenzio. Ndo maana Allah anasema inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara urban atraba li ashabil yamin. Wamefanywa wanawake wa peponi wote ni wasichana, wote ni mabikra. Hii sifa kubwa, sifa kubwa sana. Siku miongoni mwa siku, kuna binti mmoja aliolewa ayaman, akaishi muda na mumewe. Yule mume wake akafa, akakaa eda miezi 4 na siku 10. Eda ilivyoisha, akaja mtu kuposa kwamba binti huyu aliishi na mumewe lakini hakubahatika kuzaa, hakubahatika kuzaa. Basi yule bwana akaposa, anamposa mjane. Sasa siku ya kufungwa ndoa, yule mjane anamwambia babake mzazi, baba, mwambie huyo mwanaume wangu wa leo, mimi ni chuo chake cha mwanzo leo. Baba akamuuliza, binti yangu, si ulikuwa kwa mume? Akaambia, baba we mwambie tu, sihoji mambo mengine. Baba akafikisha ujumbe, bwana, mwanangu anasema yeye ni bikra. Yule bwana akasema astaghfirullah. Kaolewa na njemba hiyo mpaka kafa, kauguza mpaka kamaliza eda. Ili likamshughulisha. Maanake anasema sijui nivunje hii ndoa, kuna usalama huko.
Na hata wewe utashangaa, Mungu wangu, roho ikawa inamgonga. Au huyu binti, maana kuna baadhi ya mabinti hawana ruhusa ya kutumika. Ndio maana uchumba kuna masala lazima yaelezwe, itifaki ifuatwe. Kuna mtu mmoja alioa kuoana bila kufahamiana, akaenda kumuingilia mke wake usiku, akafariki yule mwanamke. Kumbe alikuwa hana afya ya kuingiliwa, mwili wake hauruhusu tendo hilo, akaleta ajali. Na kuna wengine ni khuntha, ana maumbile ya kike na kiume. Lazima vitu hivi viainishwe, usiende ukashtuka ukatoka mbio. Mtihani mkubwa. Alipofika usiku kamkuta mke wake msichana kabisa. Akasema Allahu akbar, Allahu akbar, haya lete hizi habari. Akamwambia hizi habari bwana, hizi habari, mume wangu toka siku amenioa akapata maradhi. Sasa toka siku ile yale mambo hayakuwahi kufanyika, kamuuguza kiumbe wa Allah mpaka Allah akachukua amana yake. Hatukuwahi kufanya jambo hili. Mwisho ikaja riziki ya mume, ndo wewe ukanikuta hivi. Angalia wanawake wema hawa, hakuwahi kusema hata kwao, wacha Mungu. Ingekuwa leo hii Allahu akbar, mpaka mtaa wa saba. Mimi jambo hili mabwana lilinikuta Ilala, mpaka leo nasikitikia bahati. Kuna binti mmoja mwenye asili ya Kizanzibari, binti wa Kiarabu. Nilikuwa nikiendesha vyombo hivi zamani, mimi nilikuwa dereva maroli Basi nilikuwa nikiendesha roli kwao. Sasa lakini pamoja na hivi nafanya fanya dua visomo. Basi ana mdogo wake analipuka lipuka, lakini mdogo wake mashallah mzuri sana, lakini mtoto mdogo, mtoto anasoma. Na yule bosi na mmiliki rafiki yangu kaambia, mashallah, chikitoto kikikua nipeni jamanini. Akasema uko serious? Nikamwambia naam. Akanambia basi mchukue dada yake, na dada yake ni yule, lakini tumemuozesha mtoto wa ami yake, mtoto wa shangazi yake. Lakini ghafla kadai talaka kwa nguvu, mpaka vurugu, utaniacha na kuambia mimi sitaki ndoa. Tumesema, tumechapa, kamkataa mume tu. Akasema huyu simtaki, mwingine niozesheni, lakini huyu simtaki. Sasa tukupe wewe itakuwa kheri, make katoka. Nkaguna sasa Huo mtihani. Akaambia Sheikh, akanirai sana, Sheikh fanya hii ni nusra. Nikasema Sheikh huyu aliotoka kwa vishindo kwa mume nitamweza mimi? Alafu mume mwenyewe Mwarabu mwenzie nitamweza huyu? Mbona kama ana tabu? Basi akanirai, haikuwa riski. Mwisho siku moja ananiambia, Sheikh, yule mtoto wetu leo tunamuozesha, kwa hiyo ushiriki, utoe nasaha na nini. Sina wasiwasi, namwambia alhamdulillah, takuja kutoa mawaidha, Allah amsaidie na nini. Na binti alikuwa tayari nimfanyie stara ile zamani sana. Alivoolewa yule bwana akaja kunirusha roho, ambia Shekhe, umekosa mambo, umekosa mambo. Nikamwambia kulikoni? Ha, yule binti kakutwa ni msichana bwana, ni bikra kabisa. Nikasema Allahu akbar, Allahu akbar, haya kulikoni? Akasema kumbe yule mtoto wa ndugu yetu ana maradhi, hawezi kabisa. So yule binti akasema hapana, siwezi kustahamili, mimi nimeolewa kwa sababu ya hili, hana cha kunishawishi, hata kwetu kuna maisha na wote wana uwezo. Mimi sikufuata hayo, nimemfuata mume na haya mambo hayapo tena. Sikutaka kumkashifu kwamba ana tatizo gani.
Nikasema tu niachanisheni, na hii ni sawa, na hii ni sawa. Sasa hizi ni panja za dunia. Huko akhera, cha mwanzo tutaozeshwa wanawake tahara. Mwenyezi Mungu atujalie. Tukiyasema mambo kama haya, mara nyingine wenzetu upande wa pili, wale ambao ni wajinga, sio wale wasomi na watawa wa Kikristo, wale wajinga wajinga tu, hata Ukristo hawaujui, mara nyingine wanatushambulia Waislamu watu wa ngono, wakikaa msikitini wanaongelea ongelea tu mambo ya wanawake. Sisi bwana, hayo mambo yametuepuka. Hata mashuleni sisi tulileta shida, tukasema jamani, mtoto wa kiume kakaa huku, mtoto wa kiume kakaa huku, mtoto wa kike kaekwa katikati, eti ni haki sawa. Hii si sawa. Kwa nini mnakataa Waislamu? Tukasema watoto watajamiana, nyie mna fikra ya ngono nyie. Hatuna fikra hiyo, isipokuwa tuna msamiati wetu wa Kiislamu, alwikayatu khairun min alilaj, kinga ni bora kuliko tiba. Si tunachelea madhara mapema. Angalia hata aya zetu za ndoa, kila aya inaanza wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama wa in khiftum alla ta'dilu fawahida wa in khiftum allati takhafu nushuzahun, mkiogopea hamtofanya uadilifu mkioa wake wawili watatu, bakieni na mmoja. Sio ushaanza kuoa ndio ule uadilifu umekushinda. Kabla ukiona mimi sitokuwa na mwadilifu, Uislamu wakwambia mapema kabla hujaingia kwenye yale madhara. Sayyidina Muadh bin Jabal aliambiwa na Mtume, hakuna uchamungu bila kufikiri kabla ya kutenda. Kwa hiyo pia hata ya mambo tukiyazungumzia tusibezwe. Haya ndio mambo ya maumbile. Kifo na mapenzi haviepukiki, haviepukiki, na kila mwanaume shamba lake anataka wanawake. Kwa hiyo hata anayekandia haya mambo yanayataka na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni nafsi, kwa sababu hizi ni nafsi, nafsi zetu zina tamaniyati, zina tamani. Kwa hiyo kama zina tamani, ukweli wa mambo tuziweke wazi. Kuna mtu anajifanya vitu hataki, lakini anavitaka. Sasa hivi Mwenyezi Mungu ameona wanaume wengi wanapenda sana, na ni kweli. Nikwambie ni saikolojia. Maanake twende kisaikolojia sasa. Saikolojia inasema hivi, mwanaume kwa siku anawaza tendo la ndoa mara 5 mpaka mara 7, yani lazima. Na nyie wote ni mashahidi, nyote nyie mashahidi, kwa leo mmewaza zaidi ya mara moja. Yani hata una majanga gani, lazima kuna muda unakaa unaanza kuwaza, unaanza kufurahia furahia, japo mke unaye. Tena hiyo fikra ikishafika muda wake wala haitizami uko wapi. Saa nyingine uko msibani, mazikoni hasa, watu wanali wewe tayari ushahama. Jamaa, ndivyo sivyo? Watu asubuhi wanakuja kuswali alfajiri, qiraa kizuri cha imamu, wala dhalin amin, wewe uko mbali, tena uko mbali kabisa, fikra zimesafiri. Ndio tulivyoumbwa, mara 5 mpaka mara 7. Mara 5 mpaka mara 7. Wanasema mwanaume ana kitu kinaitwa fiber au testosterone. Hichi ni kitu kinachozalisha hisia. Basi mwanaume anavyo 20 zaidi ya mwanamke. Lakini mwanamke anawaza hili tendo mara 3 tu au mara 5 ndani ya mwezi mzima, na sio wakati wote, zile siku za kutaka kushika ujauzito ndio kidogo hayo mambo yanaweza yakafikirika. Lakini mimi na wewe kila uchao, Sheikh. Na hivi sasa mtu akipata pesa cha mwanzo anawaza kuoa watu. Mimi zamani nilikuwa natengeneza magari, sawa, fundi wiring. Nilipelekwa sehemu, kuna tajiri mmoja ni Mkristo safi.
Nikaenda kumtengenezea magari yake, nilishangaa sana. Ana wake wanne shekh. Ikabidi nimuulize, ndugu yangu, hata mimi zamani nilikuwa Mkristo Roman Catholic, wewe dhehebu lako lipi? Akaniambia na mimi Mroma. Nikamwambia kipengele gani kimekuruhusu kuoa mke zaidi ya mmoja? Ambia hayo mambo siyawezi bwana, tunadanganyana. Yaani ni kufa na kihoro. Nikasema Uislamu big up. Anasema hamna kudanganyana, mambo ya kurukaruka. Mimi nimewaambia wake zangu mambo yote ya kidini nitafuata, nitaenda kanisani, lakini sheria yangu mjue mimi nina wake wanne kama Waislamu. Umeona habari hiyo? Na hao wenye wake mmoja mmoja hawasaliti ndoa. Alokuambia mwanaume anatosheka na mwanamke mmoja ni nani? Naam. Ilikuwa tuzungumzie Shaaban, tumezungumzia pepo, tumalizie. Kwa hiyo awali ni kuozwa. Jambo la pili ni kwenda kula nyama za ndege. Mtume alipoingia peponi aliona arruman, yale makomamanga, kalkilalul hajar, komamanga kama mtungi. Ile mitungi inayotengenezwa inaweza ikaingia gunia 100, jikomamanga ile. Sasa jambo la pili ni kwenda kula nyama za ndege. Kuna ndege wanaitwa bakhatij au rock. Hao waliondoka miaka 50 kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndege hawa kwa ukubwa wake, chakula chake ndo anamkamata tembo. Kwa hiyo ndege kama hawa tutakula. Tena akikuona tu anakuja ashapikwa, ashakaangwa. Nyama ya ndege ni tamu. Waarabu wanasema likulli shay'in sayyida, sayyida alluhumu dajaja. Tulipokuja sisi hapo njiani, niliwaambia mashekh, kuna sehemu moja kwa macho inaonekana dhaifu, lakini ina nyama ya ndege, inauzwa miguu ya kuku na firigisi. Ukipata na pilipili ndani yake mtajisahau. Hem, tupiteni. Tukasimama bwana, tunataka vichwa vya kuku na miguu, tuongeze spidi. Basi namna vilivyopikwa, mmoja ananiambia, shekhe, sehemu kama hizi sijai kula, hazivutii. Nikaa nasema ngoja ale uone. Hatujabakisha mpaka mifupa, mpaka tukaeka oda. Inshallah tukitoka msikitini nitakupigia simu utuwekee kuku. Sasa hebu angalia nyama ya ndege ilivyokuwa tamu. Sisi tumekulia vijijini, tulikuwa tunalinda wale ndege wale, tamu. Angalia nyama ya njiwa ilivyokuwa tamu. Walahmi tairin mimma yashtahun. Kwa hiyo jambo la pili, kuna nyama za ndege wakubwa peponi. Jambo la tatu peponi, kwenda bichi. Si unaona beach kuna Islamic Club beach kule, kuna Gymkhana, kuna Coco Beach. Na ukienda kule unajiona mjanja, ushai kwenda beach ya sehemu fulani. Oh, kwani kuna makubwa basi? Ukifika si unaona tu maji yanafanya fujo shwa, na kuingia unaogopa, lakini unajiona toka beach mjanja. Bichi gani ile? Yale maji hata kuyanywa uthubutu. Lakini bichi tutakayokwenda peponi, mito ya asali, maziwa, mvinyo. Ukichoka kuogelea unakunywa umo umo, maziwa yasoharibika. Kuna mito ya ma'in ghairi asinin, maji matamu hajawahi kutokea popote. Kuna maji huko ukinywa usikii kiu tena milele. Ndio bichi za hakika hizi. Kwa njia ya ngono Hivi visunzua vimejaa kweli kweli. Bora utulie na mtu ujue huyu ni wangu. Wakuzini si wako shekhe, hana mipaka. Peaneni, njoeni msikitini hapa, mtu ahamasishwe, bwana huyu ni mke wa fulani, mtu asije akamfuatilia. Mgonge na saini na mihuri ya ndoa, zipigwe dua, mke wa fulani, mke wa fulani, mke wa fulani, mke wa fulani. Lakini ukijifanya umekaza, mimi wa mke mmoja sina maisha, lakini maisha ya kuzini unayo. Hasara ya kwanza visunzua, la pili jua kali hii, ukipata ukimwi umekwisha shekhe. Hata hilo jambo utofanya tena kwa kasi, kwa sababu ukiwa na ukimwi kadri unavyozifanya hili jambo ndo unavyozidi kukongoroka, siku zako zinahesabika. Wewe una matamanio, mbona utajiweka pabaya sana, na hutozaa tena, utaleta waathirika tu, japo kuna protoko za kidaktari. Ya nini yote haya na makanzu kama haya? Ndo unaenda dirishani ya maana kuchukua dozi, huoni aibu? Haya maradhi yapo, yatokee bahati mbaya kweli kweli, na yasitokee hasa kwa Muislamu kwa uzinifu. Uzinifu haujamwacha mtu, hata kama unaufanya uchukie uzinifu, uzomee. Na dawa yake bwana, kuuacha uzinifu hamna dawa, sio nisome kunuti. Dawa yake hujaoa oa, mmoja hatoshi, ongeza wa pili. Najua tunawaudhi wenzetu, lakini ndo hali, na haya ni maisha ya kuambiana ukweli. Mimi ninavyokuambieni hapa, na mke zaidi ya mmoja, kujihami majanga, mke zaidi ya mmoja, nasubiri nini? Mimi mpaka sasa hivi nina miaka 17 ndani ya ndoa shekh. Yaani katika vijana niliitwa nimechemsha mimi. Ile unakimbilia nini? Niliona miaka 21, ambia wewe una jazba, unamshinda mpaka mtume. Kaambia mtume ana imani kubwa. Majanga mengi ninayoyaona kwa vijana wenzangu, mapema nimeoa. Kwa hiyo na sisi nasi hakuna hivi, ni hivi tu. Na la mwisho, kama utaoa, lengo kuhifadhika, sio sifa kuonesha watu. Allah atakuhifadhi. Allah hawezi kushindwa kukupa riziki yako wewe na wake zako wawili. Mimi nilipokuwa na mke mmoja, riziki yangu ilikuwa ya kawaida, saa nyingine hatuli. Nilivyooa mke zaidi ya mmoja, hata sifikiri ugali unakujaje. Huyu hamuoni Allah mambo yake jamani? Hey, usimfundishe Allah. Wewe fanya tu, mwachie majukumu, ataleta. Tena unaoa lengo kujiepusha na maovu. Allah anapenda, Allah anapenda. Hiyo ni habari hii. Sasa pale tulipoharibu, tuombe sana radhi kupitia hii mwezi wa Shaabani. Tusome sana Qur'an, tusimame usiku, lakini pia tuombe na maisha. Usiache kuomba hela kwa Allah. Usiziamini kazi zako tu, zitiliwe baraka, pesa ishikike mkononi, alfu iwe kama 10,000. Hichi kipindi dua zinaenda sana. Sasa hapa ndo pa kukanyagia na machozi ya kutoke kusisitiza dua. Alafu tawasal na watu wakubwa, kawatake dua kipindi hichi, mtafute mama mzazi. Hivi mnajua hadithi ya Mtume salama, dua za wazazi kwa mtoto. Si tumezoea tu awaladin salihin yad'u la, mtoto amuombee mzazi. Bwana, Mtume pia anasema dua ya wazazi kwa mtoto. Kipindi kama hichi tena nishajikumbusha, inshallah leo nikirudi labda nisahau, taenda kumwambia mamangu anipige dua. Tena unamkumbusha, nishike, niambie nipate gari, tena unataja yale makubwa makubwa, renji, sawa ipate sijui nini, taja vile vitu vikubwa vikubwa, sio nabahatisha. Mmoja anamuomba Mungu, ya Rabbi nakuomba unipe V8, afu anaguna V8, mjumbe hana ndio nipate mimi. Usiwe na nia hiyo. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. La mwisho tumwombe Allah tufikishe Ramadhani insha Allah, tufunge salama salimini, na kupitia mimbari hii na siku hizi tunamwomba Allah Ramadhani hii isiwe kavu, iwe na nuru, mifuko ijae, hata ikija Idi iwe Idi kweli kweli, tuna nguo, tuna kila kitu. Na yule ambaye hana maisha, kupitia utukufu wa masiku haya Allah ampe maisha.
Na yule mwenye madeni Allah amfutie madeni yake, mwenye madhambi sote Allah atusamehe. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salam.